Since D-Voice ameingia ama amekuwa mwanafamilia wa pale WCB Wasafi, moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakimjaji, wakimwangalia kwa undani ni outfit zake, yeah, muonekano wake wa mavazi. So hii ni moja kati ya video ambayo aliishia kupitia mitandao ya kijamii, by the way, akionekana kwenye mavazi haya hapa. Kwa wafuatiliaji wengi wa cartoons watakuwa wameshaelewa faster kwamba haya ni mavazi ambayo moja kati ya cartoon fulani hivi inaitwa Rango. Yule jamaa alikuwa amevalia kama hivi. So ama wakawa wanalinganisha na muonekano wa Rango. By the way, kwenye comment section ni kwa kwanza nilivyoona tu nikaona mbona kama Rango hivi. Nikaingia kwenye comment section, by the way watu wengi wakawa wamenotice hicho kitu. So wengi wanadai kwamba D-Voice kwenye mambo ya mavazi kama bado hajapata mtu ambaye anamweka fresh kwenye upande wa uvaaji. So moja kati ya kitu pia ambacho nakumbuka D-Voice alifanyiwa interview na akaeleza akasema, mimi mavazi ninayoyavaa yana maana kubwa kwenye career yangu muziki na kunitengeneza mimi kama D-Voice. So havai kama watu wengine ambao wewe unafikiria na utakuwa una mawazo kwamba anatakiwa aonekane kama fulani. No, yeye anaonekana kama D-Voice. So niambie kwenye comment section wewe kwa upande wako unaonaje mavazi ya D-Voice mpaka sasa hivi? By the way, anang'aa kwa upande wake, anasema anang'aa kuliko msanii yote wa singeli. Niambie wewe unakubaliana na hili? Mimi ni Swahili CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.